Saa chache baada ya kinara wa ODM Raila Odinga kuwaomba wakazi wa eneo la Nyanza kuwapigia kura wagombea wa chama cha ODM pekee, ombi kama hilo limetolewa Mlima Kenya na chama cha UDA. Wandani wa naibu wa rais William Ruto wakiongozwa na mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua wamewaomba wakazi wa Mlima Kenya kuwapigia kura wale walioko UDA pekee katika kura za Agosti 9.
Kutoka juu mpaka wapi? Kutoka juu mpaka? Kwa sababu tusipopanga laini ya naibu wa rais kutoka chini mpaka juu, kuna pahali itafika ikwame. Kwa hivyo mtengeneze laini mzuri, mumchagulie.
Hapa umefanikiwa. Mimi naona hapa Mount Kenya region, hapa kuongea ukweli, wewe hatukuchukui kama William Samoei Ruto, tunachukua wewe kama William Samoei Kamau Ruto.
Mwito huu umetolewa Mlima Kenya, eneo ambalo pia lina vyama vidogo vidogo kama TSP, Tujibebe, DP na chama cha kazi ambavyo viko katika muungano wa Kenya Kwanza.
Wacha tuseme ukweli, sisi zote tumejipanga na naibu wa rais. Tusimempatia watu ya kufanya kazi, kuna kazi atafanya?
Sisi tumekuweka wapi? Kwa moyo, na hapo ndio utakaa mpaka siku ile ya tarehe 9.
Wandani wa Ruto walitoa mwito huu walipohudhuria mazishi ya mama mkwe wa mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah, naibu wa rais akichukua fursa hii kuwahakikishia Wakenya uchaguzi ulio na amani.
Tutafanya uchaguzi, utakuwa ni uchaguzi wa amani. Tutafanya uchaguzi na Mungu atatusaidia tupate mapenzi ya Mungu katika huo uchaguzi.
Ni ombi ambalo limejiri siku chache baada ya kukamilika kwa kura ya mchujo ya chama cha UDA, ombi ambalo linatarajiwa kufungua ukurasa mpya tunapoelekea uchaguzi mkuu, kampeni zikianza. Kamau Mwangi, K24, saa 1.